Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن.
صدق الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آتيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. صدق الله العظيم. Anatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hizi aya za mwanzo wa Suratul Ibrahim kuanzia aya ya 8, aya ya 7 kuendelea. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kumbuka pale alipotangaza Mola wenu, la in shakartum la azidannakum, hakika mukishukuru basi nitawazidishia neema. Wala in kafartum, na mukiacha kushukuru, inna adhabi la shadid, basi adhabu yangu ni kali sana. Waqala Musa, Akasema Musa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, ikiwa nyinyi mutakanusha nyinyi pamoja na walioko ardhini wote, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la ghaniyun hamid, ni mkwasi mwenye kuhimidiwa. Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha, hahitaji imani yenu wala hadhuriwi na ukafiri wenu. Tena Hamid, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhimidiwa na kushukuriwa na mwenye kusifiwa. Alam yatikum naba'u alladhina min qablikum qaumi Nuhin wa 'adin wa Thamud, kwani haikuwajia nyinyi naba'u alladhina min qablikum, habari ya waliokuwa kabla yenu, qaumi Nuhin, watu wa Nuh, wa 'Adin, na watu wa 'Ad, wa Thamud, vile vile watu wa Thamud, walladhina min ba'dihim, na waliokuwa baada yao, la ya'lamuhum illa Allah, hakuna anayewajua ila Mola subhanahu wa ta'ala. Jaatuhum rusuluhum bilbayinat, waliwajia wao mitume wao kwa miujiza na kwa hoja zilizokuwa wazi. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, wakaregesha mikono yao katika midomo yao. Waqalu, na wakasema, inna kafarna bima ursiltum bih, hakika sisi tumekufuru hayo mliotumiliziwa nyinyi. Wa inna la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, na sisi tuko katika shaka kwa haya ambayo mnatulingania kwayo, tena shaka iliyokuwa wazi ya kutia shaka zaidi, yenye kubabaisha zaidi. Qalat rusuluhum, wakasema sasa mitume wao au mitume wao wakasema, afillahi shakun, je, kuna shaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fatiri samawati wal ard, muumba wa mbingu na ardhi. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, anawaita Mola wenu huyu ili aweze kuwasamehe baadhi ya madhambi yenu. Wa yuakhirakum ila ajalin musamma, na awabakishe mpaka kwa ajali iliyotajwa ya siku ya Kiyama. Qalu, wakasema hao watu waliokanusha, in antum illa basharun mithluna, hamukuwa nyinyi isipokuwa ni watu tu kama sisi. Nyinyi si chochote isipokuwa ni watu tu kama sisi. Turiduna an tasudduna, wataka kutuzuia nyinyi, amma kana ya'budu abauna, na yale ambayo wazee wetu walikuwa wakiabudu. Nyinyi mwataka kututoa katika dini ya wazee wetu. Fatuna bisultanin mubin, tuleteeni hoja iliyokuwa wazi, tupeni dalili ya wazi na hoja ya wazi ili tuweze kuwaamini na kuwafuata. Qalat lahum rusuluhum, mitume wao wakawaambia, in nahnu illa basharun mithlukum, sawa, sisi si chochote isipokuwa ni watu kama nyinyi, sawa, tukubaliana hivyo. Walakin Allaha, lakini Mwenyezi Mungu, yamunu ala man yashau min ibadihi, anampatia neema na ihsani anayemtaka katika waja wake. Sisi tukubaliana na nyinyi kwamba sisi ni watu kama nyinyi, lakini katika watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa ihsani katika waja wake anaowataka. Kwa hiyo sisi mitume tumepewa ihsani ya kupewa risala ya kuwaletea nyinyi. Hatujaja kuambia kwamba sisi ni malaika, bali tumekuja kuambia sisi ni mitume tu wa Mwenyezi Mungu, tumetumwa kutokana na nyinyi wenyewe. Wama kana lana an natiyakum bisultanin illa biidhnillah, wala haiwezekani kwetu sisi kuwaletea hoja na miujiza mnaodai nyinyi, hiyo si kazi yetu, illa biidhnillah, ila kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila mkiitisha miujiza basi sisi tunawagawanyia miujiza kama vile kutoa mfukoni na kuwagawanyia. Hapana, sisi hatuleti miujiza ila kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mola hakutupa miujiza ya kuwaonyesha, tutaendelea kuzungumza na nyinyi tu, na pale atakapotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala kudhihirisha miujiza, basi kwa idhini yake tutadhihirisha, lakini sisi hatuna amri ya kudhihirisha bila idhini ya Mwenyezi Mungu.
Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, basi kwa Mwenyezi Mungu na wamtegemee Mwenyezi Mungu wale waumini. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu, falyatawakkal, wategemee, almu'minuna, wale waumini. Wama lana alla natawakkala ala Allah, tunani sisi mbona hatuwezi kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mitume wanawaambia watu wao, tuna nini sisi mbona tusimtegemee Mola? Waqad hadana subulana, na Mola wetu ametuongoza katika njia yetu hii ya sawa. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, tutasubiri na tutasubiri kwa haya maudhi mnayotuonyesha nyinyi watu wa kukanusha. Tutasubiri kwa sababu sisi tumetumwa kuwaletea risala. Kwa hiyo hatutobabaishwa na upinzani wenu, sisi tutasubiri. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, na kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wategemee wenye kutegemea. Kwa ajili hiyo swala hili limefungamana na kusubiri na kutawakal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanya kazi yake. Tayeb, Qur'ani, nataka niwaambie kitu kimoja kwamba Qur'ani haiwezi kufahamiwa ila kwa lugha yake. Qur'ani haiwezi kufahamiwa ila kwa lugha yake yenyewe ya Qur'ani ambayo ni lugha ya Kiarabu. Lisanun Arabiyyun mubin. Hiki kitabu kimeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa wazi. Na hapa simaanishi kwamba mtu haruhusiwi kusoma Qur'ani kwa lugha yoyote ile. Nenda ukasome Qur'ani kwa lugha yoyote unaoielewa wewe, iwe ni lugha ya Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili, iwe ni lugha ya Kiingereza kwa wanaosoma Kiingereza, iwe ni lugha ya Kisomali, iwe ni lugha ya Kiborana, iwe ni lugha ya Kiorma, iwe ni lugha ya Kihindi, ya Kiurdu, ya nenda ukasoma ikiwa unaelewa hiyo. Lakini kuelewa kwako maana ya maneno kwa lugha uliyotumia kuelewa haitomaanisha kwamba wewe umekuwa bingwa wa kuweza kukosoa Qur'ani kama huielewi lugha ya Qur'ani. Kwanza, nikisema hivi simaanishi kwamba Mwarabu anaweza kuikosoa lugha, anaweza kuikosoa Qur'ani. Hapana, hata Mwarabu hawezi kuikosoa Qur'ani hata akaijua lugha yake, bali akiijua lugha yake vizuri, upinzani wake kwa Qur'ani unabadilika, unakuwa ni kusalimisha amri, kama kweli anaelewa lugha. Tuko pamoja? Na hii yamaanisha mmoja katika miujiza ya Qur'ani ilikuwa ni ubingwa wa lugha yake, kiasi ambacho wale mabingwa wa lugha wa wakati ule ambao ndio walengwa wa kwanza wa kupewa kitabu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokana nao, ilikuwa lazima lugha ya Qur'ani iwe kali na nzito zaidi na nzuri zaidi kuliko ufasaha waliokuwa nao wao wale Waarabu, kwa sababu lau ingekuwa Qur'ani imekuja kwa lugha dhaifu, kama ingekuwa imekuja kwa Kiarabu cha Sheng kwa mfano, Waarabu wangesema kwamba mbona hii Qur'ani ya Muhammad imekuja kwa lugha ambayo Muhammad mwenyewe haitumii lugha hiyo. Muhammad anajulikana ni mfasaha katika waliotamka Kiarabu, afsahu man nataqa bidhat. Mtume ni fasaha kuliko yoyote aliyetamka lugha ya dhat. Na unajua lugha ya Kiarabu inaitwa lugha dhat kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna lugha yoyote ambayo ina herufi ya dad, dad. Hakuna. Ni vigumu sana kupata lugha ambayo ina herufi ya dad, ndio ikaitwa lugha ya Kiarabu lugha dad, lugha ya dad. Hakuna herufi hiyo katika lugha zingine. Tayeb. Sasa kwa kuwa lugha ya Kiarabu imeteremka kwa walengwa wa kwanza ni Waarabu, na aliambiwa waandhir ashirataka alaqrabina litundhira umma alqura wa man hawlaha. Mtume aliambiwa ni uwaonye ummul qura, Maka kwanza, kisha waliozunguka Maka.
Ni lazima lugha ya Qur'ani iwe ni lugha itakayoshinda lugha ya Waarabu kwa wakati ule. Lazima ufasaha wake uwe daraja ya juu, ili kusiwe na sababu ya kusema mbona hii lugha mbona tumeteremshiwa kitu, ama Muhammad ambaye ni mmoja katika sisi katika Makureshi wa fasaha, mbona ameteremshiwa lugha ambayo hata kwake ni geni? Wangesema hivi. Kwa hiyo Qur'ani ndio maana Mwenyezi Mungu akateremsha kwa lugha ambayo wao wenyewe wanaielewa, bali mara nyingine wanarudi kwa maneno ya Qur'ani kujisahihisha wao lugha yao. Yasemekana wakati mmoja Waarabu wale mabingwa wa lugha, wenye lugha taban, walienda kwa wazee wao wakawaambia, bwana Walid bin Mughira nadhani walikuwa ni bingwa zaidi katika lugha, alikuwa ni kamusi wa lugha. Unajua hata hivi sasa wewe katika kabila lako ikiwa kuna neno fulani hujalielewa maana yake, mtaanza kuambiana twende kwa mzee fulani na mzee fulani na mzee fulani, kwa sababu hao ndio waliobaki na lugha. Sasa wakamwendea Walid bin Mughira ama mwingine, ikiwa nitakuwa nimekosea jina, wakamwambia sisi, walimwendea Mtume sallam kwanza, walimwambia mbona sisi ndani ya hii Qur'ani uliokuja nayo twapata maneno ambayo hata kwetu sisi hayatumiki maneno hayo, hatuyajui kama maana yake. Mtume akawauliza, haya ni neno gani na gani na gani? Wakamwambia tunasema katika maneno unayosoma kuna neno kaswara, hatujui maana yake. Kuna neno kubar, hatujui na neno kubar imetumika nini, hatuna matumizi ya lugha hiyo. Kisha neno lingine ni ujab. Maneno haya matatu sisi hatujawasikia Makureshi wetu, wazee wetu wakiyatumia maneno haya. Nataka niwafahamishe jambo, hata katika lugha ya Kiswahili kuna baadhi ya vilma vinafika wakati havitumiki tena, vimesahauliwa. Nani atapinga hilo? Hivi sasa sisi tutatumia neno sinia, sinia ya chakula. Pengine kizazi kitakachokuja hata sinia hawatotumia, watakwambia sahani, watakwambia plate. Lugha zimebadilika, plate, plate. Kama vile shangazi na amadi zimeanza kusahauliwa, watu wote wanasema anti, anti, anti yangu, anti yangu. Kwa hiyo lugha kila inapoenda ikiwa haitotunzwa, huwa maneno fulani yanasahauliwa. Sasa ikiwa mtu anajua ni sinia, basi kabla ya hapo sinia kwanza ni Kiarabu, ndio sawa, kwa sababu Kiswahili imetokana na Kiarabu sehemu nyingi katika matumizi ya lugha, ni vilma vingi. Kuna mwingine atakwambia hii sinia yaitwa nini? Chano, sio chano, chano. Waulize wazee wa Kiswahili, vilma vingi sana. Sisi tuliwasikia sikia wale wazee ambao tuliwapata. Ina maana kwamba vilma vinaenda vikipotea. Sasa wale wakati wa Mtume sallam walimwendea Mtume wakamuuliza, mbona tunasikia vilma fulani fulani hatuvisikii kwa Arabu, wazee wetu wakivitumia? Mtume sallam akamwambia, twendeni kwa mmoja wenu ambaye mimi namfahamu kwamba ni bingwa wa lugha, Walid bin Mughira. Mtume alienda nao wale baadhi ya Makureshi waliokuja kwake, twendeni kwa mzee wetu wa lugha, twendeni kwa kamusi. Wakamwendea na Mtume sallam alipokuja alimpa mkono Walid bin Mughira, na alikuwa ni mtu mzima kiumri. Mtume alipompa mkono akashake mkono wake, akatingisa mkono wake, akachezesha chezesha mkono wa Walid bin Mughira. Na hii ni kinyume, kwa sababu huwezi ukachezesha mkono wa mtu mzima kukuliko, utaonekana huyu kijana hana adabu. Maanake mzee ndio akikushika mkono anaweza akakupumbaza akakufanyia dhihaka, ukajua mzee leo amefurahika na mimi, amenichezesha mkono. Lakini mtoto kumchezesha mkono mtu mzima utaonekana wewe huna adabu. Na ndio kaida ziko namna hiyo kwa lugha zote na kwa mila zote. Sasa Mtume alifanya hilo kusudi kutaka kumtamsha, anataka kumsemesha. Alipochezesha mkono wake, Walid bin Mughira akatamka maneno matatu, akatamka sentensi ambayo imejibu maswali yaliyoulizwa na wale waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamshika mkono akamwambia, atastahzi'u bi ya ibna Qaswara wa ana min kuffari Quraish inna hadha la shay'un ujab.
Tuko pamoja? Vilma vilivyoulizwa ilikuwa ni Kaswara, Ujab na Kubar. Sasa alipomchezesha akamwambia, atastahzi'u bi yabna Kaswara, wewe unanifanyia shere mtoto wa simba wewe. Kaswara ni simba. Wa ana min kubari Quraish, na mimi katika wakubwa zaidi wa Makuraish, sio kibar, kubar. Inna hadha la shay'un ujab, hili jambo la kushangaza hili. Mtoto mdogo leo anamjaribu jaribu mzee wake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawageukia wale wenzake, akamwambia, mmetosheka? Vilma mlivyokuwa mkiuliza tayari kabla mimi sijatamka kitu mshajibiwa kwenye kuchezesha mikono tu, tayari mshapata jibu. La tastahzi'u bi yabna Qaswara wa ana min kubbari Quraish inna hadha la shay'un ujab. Mtume akawafahamisha kwamba basi muelewe hii Qur'ani imeteremka kwa lugha yetu sisi Makureshi asili. Kama nyinyi mmesahau lugha ni nyinyi. Kwa nini nasema hivi? Hata watu wanaona ustadhi anaeleza mambo mengi, lakini sasa tafsiri ya Qur'ani inachelewa kwenda. Sisi hatuko hapa, hatuna haraka kwenda mbele. Tuna haraka ya kutaka kusoma, hatuna haraka ya kwenda mbele. Tayeb, mara nyingine tunapowaona baadhi ya wenzetu ambao wako katika mstari wa kiushehe, mtu anakaa anasoma Qur'ani kisha akiikosoa aya ya Qur'ani, na ni shehe na ni ustadhi, na pengine hata hawako mbali, humu humu tu. Mtu anakaa anapinga jambo ndani ya Qur'an, anakwambia hii haiwezi kuwa ni Qur'an, hii aya hii ilikuwa isije hivi ije hivi. Sasa unafaa kumuuliza, ikiwa Makureishi wenye mabingwa wa lugha hawakuweza kukosoa aya moja moja, walikuwa hawajawahi kukosoa Qur'ani kilugha hata siku moja, utakosoa wewe ambayo hujawahi kukana hata Mwarabu anayejua lugha ya Kiarabu akakusomesha? Huwa tunawaona, lakini tutawapatia majibu yao vizuri sana kwa wakati wake wa kisawasawa. Wakati mmoja aliingia mmoja katika masahaba akaswalisha. Katika kuswalisha swala ya jaharia akasoma wal'adiyati dhabhan falmuriyati qadhan falmughirati subhan faatharna bihi naq'an fawasatna bihi jam'an innal insana lirabbihi lakanud. Akakosea akasema al-insanu lirabbihi kanut, al-insanu lirabbihi kanut. Huko nyuma wakampigia pigia makelele lakanud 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 lakanud. Yeye akarudia aya vizuri akamwambia al-insanu lirabbihi kanut. Wale nyuma wanamwambia lakanut. Akamaliza sura akaswali, akamaliza. Baada ya swala akasimama akamwambia, sikizeni, kosa la kwanza nilikuwa ni la kusahau, lakini kosa la pili siwezi kukosea lugha yangu kusudi. Tuko pamoja mababa? Kikaida ni kwamba nitakapoondosha innal insana, ilikuwa nikiondosha inna siwezi kusema lakanut, kwa sababu hii lam haitakiwi tena ije kwenye aya maadamu inna nimeiondosha. Sasa nimekubali nimekosa katika kusoma innal insana, nimeondosha inna, hiyo ni kusahau, nikasema al-insanu. Sasa nitakaporudia nikisema lakanut, nitakuwa mimi nakosea kusudi. Kwa hiyo nikaamua kujirekebisha kilugha, japo aya nimeikosea. Akaisoma al-insanu lirabbihi kanud, kwa sababu hakuna lakanut wakati hujasoma inna. Tuko pamoja? Namna hiyo. Sasa innal insana lirabbihi lakanud, lakini ukiondosha inna lazima lamu pia iondoke. Namna hiyo lugha inaenda hivyo. Tayeb. Alikuja bwana mmoja katika mustashrikun. Mustashrikuna ni watu waliosoma Uislamu bila kuamini Uislamu, hao wanaitwa mustashrikun, yaani watu waliotoka magharibi wakatumwa kusudi mashariki, mashariki ikimaanisha nchi za Kiislamu, kuja kupeleleza Uislamu na kuusoma Uislamu kwa Waislamu wenyewe, lakini si sharti wao kuamini.
Walitumwa tu kuja kusoma Uislamu ili waufahamu Uislamu, wakienda kwao waeleze hatari ya Uislamu ni gani, na mahali gani tunaweza tukaubomoa Uislamu, na mahali gani tunaweza kosoa Uislamu, na mahali gani hatuwezi kosoa Uislamu. Hao wanaitwa almustashriqun, waliokuja mashariki kusoma Uislamu bila Uislamu. Wengi wao walisilimu baada ya kuusoma Uislamu, ikawa wamejinasa wenyewe, wakabaki ni Waislamu biwa, na wakawa wanaeleza Uislamu, kumbe sisi ilikuwa hatujauelewa. Lakini baada ya kusoma lugha ya Qur'an, Kiarabu vizuri, wakasomeshwa Uislamu vizuri, wakafahamishwa Qur'an na ulumul Qur'an, wakasomeshwa hadith na mustalahul hadith, wakafahamu picha kamili ya Uislamu, ikabidi wasilimu. Na ambao hawakusilimu walisarenda, wakasema hapa hakuna cha kukosolewa, wacha nibaki na dini yangu nirudi kwetu huko huko, lakini hapa sijaona cha kukosolewa. Wengine wakaamua kusilimu. Sasa mmoja alikuwa katika hao mustashirikina, alikuwa akijaribu kukosoa, anasema mbona hii aya ya Qur'ani hapa Mola anasema idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Mbona Qur'ani aya zake zinapingana? Kuna aya katika Suratul Baqara inasema wa idh najaynakum, sio anjaynakum, wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'akum, sio wa yudhabbihuna, yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Ikaja katika Suratul A'raf hivyo hivyo, wa id anjaynakum, kule ni wa id najaynakum, na hii wa id anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi yuqattiluna abna'akum, sio wayudhabbihuna abna'akum, yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Hii ilikuwa katika suratu Al-A'raf. Tayib, sasa akawa anasema mbona Qur'ani hapa yatuambia wayudhabbihuna, mara yaja bila wau al-atfi yatuambia yudhabbihuna, mara yatuambia yuqatiluna. Sasa tushike ipi? Na hii Qur'ani mbona yatueleza mambo kisampuli sampuli? Tayib, akajibiwa na akaambiwa haya ni matatizo ya kutoelewa kwako lugha ya Kiarabu, kwa sababu lau ungekuwa unaelewa lugha ya Kiarabu ungeweza kutatizika namna hiyo. Akafahamishwa hivi, akaambiwa hapa mazungumzo anayezungumza sio Mola, ni Nabii Musa anazungumza na watu wake. Ni maneno ya Mola, lakini anatueleza mazungumzo ya Musa kuzungumza na watu wake hapa katika sura Ibrahim. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka pale Musa alipoambia watu wake, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mola kwenu nyinyi. Idh anjakum min ali fir'auna, pale alipowaokoa na watu wa Firauni. Ni maneno nani? Ni maneno ya Nabii Musa akizungumza na watu wake. Qur'ani imekuja kutueleza hayo. Kwa hiyo hapa sio Mungu kuzungumza kumbukeni nilipowaokoa. Ni Nabii Musa ndo anazungumza na watu wake akiwaambia kumbukeni Mola alipowaokoa, ndio ikatumika idh anjakum min ali fir'aun. Lakini pale katika Suratul Baqara Mola alipozungumza yeye anatuambia, anamkumbusha Mtume, kumbuka pale nilipowaokoa Banu Israili, ndio akasema wa idh najainakum. Mwenyezi Mungu anazungumza na Bani Israili, wa idh najainakum, tulipowaokoa nyinyi. Mwenyezi Mungu anazungumza min ali fir'auna, kutokana na watu wa Firaun, yasumunakum su'al adhabi, hiyo adhabu kali waliokuwa wakiwapa ni ipi? Yudhabbihuna abnaakum. Hakukuwa na haja kuwekwa wau la atfi, Kwa sababu si vitu tofauti. Ile adhabu kali inayozungumziwa ni hii hii ya kuua watoto. Sasa haina maana useme wayudhabihuna abnaakum, si vitu viwili tofauti. Huko kuuliwa watoto ndio hiyo yasumunakum sua aladhabi, yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. La kwanza hii. La pili, yuqattiluna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Sasa yuqattiluna na yudhabihuna tofauti ni nini? Qur'ani haiwezi tumia maneno mawili tofauti yenye maana sawa, ila kwa kueleza maana kitu kingine ambacho kilikuwa hakijaelezwa na yudhabihuna. Na jana tumeashiria wale watu walikuwa wakiwaua watoto wa Bani Israila kwa mauaji sampuli mbili au hata sampuli nne. Sampuli ya kwanza ni kuchinjwa haswa, wakatolewa damu, hiyo ni yudhabihuna abnaakum. Sampuli ya pili, mara nyingine walikuwa wakifinywa, wakibanwa pumzi mpaka wakafa. Wale wazalishaji wakiona mtoto amezaliwa na uhai, wanamshika pumzi mpaka anakufa, hakuna damu inayotoka. Mtoto akikosa pumzi anakufa bila damu. Kwa hiyo hii sasa sio yudhabihuna, hii itakuwa ni yuqatiluna abnaakum. Vile vile mara nyingine walikuwa wakipandishwa juu ya milima wakiachiliwa, wakaanguka yeye mpaka wakamalizika. Hii pia sio yudhabihuna, ni yuqatiluna. Mara nyingine walikuwa wakifanya namna mbalimbali ya kuwaua. Kwa hiyo Qur'ani inapoacha neno ikaja kwa neno la pili, haimaanishi kwamba yajipinga ama yakosea kueleza, ama labda Qur'ani haijitambui, mbona hapa yasema yudhabihuna na kule yasema yuqatiluna. Hii yote ina maana ya kuelezwa yaliyotokea. Mara nyingine yametokea kuchinjwa na mara nyingine walikuwa wakiuliwa kwa kuuliwa bila kuchinjwa. Nafikiri tumeelewa vizuri. Tayeb. Akajibiwa, basi jaribu urudie lugha ya Kiarabu isome vizuri, kwa sababu Qur'ani hakuna kitabu cha miujiza ya kilugha zaidi ya Qur'ani. Bwana mmoja katika wanazuoni wakubwa anasema Qur'ani katika maelezo yake mara nyingine yaleta miujiza hata kwenye kitone. Harfu ya ba si ina kitone kimoja chini, na harfu ya kha si ina kitone kimoja juu. Anasema hata kitone Qur'ani yaleta kwa maana ya miujiza kitone. Akasemaje? Akasema fihima ainani nadakhatan, fihima ainani nadakhatan. Asema angalia miujiza ya Qur'ani. Neno la Kiarabu nadakhatan ni sawa na kusema nadahatan, kwa ha inakubali, kwa kha pia inakubali. Sasa Mola hapa ameacha kutumia nadahatan, akatumia nadakhatan kumaanisha yale mteremko ya maji na mtiririko wake si mtiririko wa kawaida, bali ni mtiririko mpaka yanatoa sauti, kama vile kha inavyotoa sauti kinyume na ha isiyotoa sauti. Ipo yani hata katika mtiririko wa maji peponi, Mwenyezi Mungu ametufahamisha mtiririko huu ni kama vile wewe unapoenda kushukia hoteli ya fahari kwenye bichi asubuhi ama usiku, unaamshwa na mteremko wa waterfall, zile maji yakiteremka, unasikia raha, usingizi unakuwa mtamu. Sasa peponi Mwenyezi Mungu anatuambia mtiririko wa maji sio ule wa kutiririkiwa kama kunyeshewa na mvua nyumba bovu, ni maji yanateremka kwa sauti mpaka usingizi unazidi kuwa mtamu kwa sababu ya sauti ya kutiririka kwa maji kwa sauti. Nadakhata. Insha Allah taala tutaendelea kusoma hizi aya polepole. Nimetafsiri aya nyingi kusudi msiseme ustadhi hakutafsiri aya, nimewatafsiria zote, kisha nilikuwa na maelezo hayo. Insha Allah taala kesho tutarudi tena kuendelea panapo majaliwa kueleza siri za Qur'ani na miujiza ya Qur'ani katika kila jani.